Kuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo harambee. Kwa hivyo wewe unajifanya huko ndani ya upinzani, umewekwa hapo na National Intelligence Service kuja kugawanya viongozi ya upinzani. Unataka kupiganisha Riggy G na Kalonzo na Matiang'i na wengine. Ati alikuwa anasema ati oh, Riggy G akisimama Matiang'i iko wapi? Oh, Riggy G akisimama Kalonzo iko wapi? Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Riggy G mwenyewe, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Justin Muturi, George Natembeya na akina Sifuna, sisi tuko kitu kimoja. Tuko kitu kimoja. Na mimi harambee, harambee. Nataka leo mchana na ngoja kidogo vuvuzela. Nataka leo mchana nitangaze kwa Wakenya, hatuwezi angusha nyinyi. Wakenya wametuambia tunataka kufukuza William Ruto, lakini nyinyi viongozi wenu muende mketi, msikizane, mtoe one candidate wa kupambana na William Ruto. I want to promise the people of Kenya ya kwamba sisi we are responsible enough, hatuwezi kubali kugawa kura yetu Kasongo apitie katikati vile Moi alifanya na kubali. Niguo andũ aitũ, si hivyo ndivyo mnataka? Mimi nikija hapa nimwambie tumekubaliana Kalonzo Musyoka akuwe presidential candidate, mtamuunga mkono? Mtamuunga mkono? Watu wetu, nikija hapa, ngoja kidogo, nimwambie tumesikizana, Dr. Fred Matiang'i ndio atapeperusha bendera, mtaunga yeye mkono? Nikija hapa nimwambie Eugene Wamalwa ndio tumesikizana, mtamuunga mkono? Nikija hapa niseme Martha Karua ndio anatosha, mtamuunga mkono? Nikija hapa niseme ni Justin Muturi, mtaunga yeye mkono? Ngoja kidogo vuvuzela. Na je, watu ya nyumbani, nikija hapa nimwambie wengine wote wamesema Riggy G tosha, mtaniunga mkono? Mtaniunga mkono? Harambee! Wacha nimwambie, ngoja kidogo. Wakisema ni mimi, wakisema ni mimi, haki ya Mungu, hii jamani nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Unajua, ngoja kidogo tafadhali, hii watu ya vuvuzela, unajua tukuja mkutano sasa, hii kelele yenu hatuwezi elewana. Mimi najua mna ile mtu mnapenda, si mngoja nikimuita mpige vuvuzela, si kila mtu hapo ya Riggy G. Sasa hii mashindano ni ya nini watu wa vuvuzela? Na muomba nyinyi muache, nikimaliza kuongea yule ameleta nyinyi hapa, mimi najua mumeleta, nikimuita mpige vuvuzela. Niguo tukirikia mcemanio. Nikimalizia ndio niita viongozi. Huyu Kasongo mimi ndio kiboko yake. Nimemsukuma Analia kama panya imeshikwa na mtego. Ati mlima imeteleza, ati hii mlima amewachia Mungu. Kasongo, you are right. You are very right. Mambo yako imeharibika, enda uombe Mwenyezi Mungu. Pesa yako haifanyi kazi, uongo yako haifanyi kazi. Hata ukija kanisani kuimba nyimbo zetu hakuna mtu anakuamini. Mambo yako imekwisha, mambo yako imejulikana. Sasa vile umesema amewachia Mungu, enda omba Mungu. Lakini ujue sauti ya wananchi ndio sauti ya nani? Ya Mungu. Na mimi nilikuambia siku karibu tukosane. Nikakwambia Kasongo, usiguse mlima. Si nilimwambia? Nikamwambia asiguze nini? Aligusa hakugusa? Kasongo aligusa mlima hakugusa? Si amepata shida? Sasa Kasongo alikuwa anakuja hapa, watu wanampenda. Anawazungumzia, anaenda nyumbani. Hapa sasa akija ndio watu wakuja mkutano yake, si lazima walipe. Sasa wewe ikifika pahali huwezi ongelesha watu bila kuwalipa, si mambo yako imeharibika? Ndio sasa analia kwa Mungu amsaidie. Sasa pale Ol Kalou tuko na uchaguzi mdogo. Ametuma vijana hapo wanunue vitambulisho ya vijana wetu. Mimi naambia vijana wa Ol Kalou, tafadhali msiuze haki yenu kwa Kasongo. Msiuze vitambulisho kwa Kasongo. Kwa sababu pale anajua hakuna mtu ya kumchagua. Sasa hii vijana anawaambia wauze vitambulisho. Naomba vijana pale Ol Kalou, nikiwa baba wenu, tafadhali vijana wa Ol Kalou, nyinyi ni vijana wa DCP, nyinyi ni vijana ya one term, nyinyi ndio askari ya jamii yetu, msiuze vitambulisho. Number 2, chama ya DCP iko na nomination siku ya Saturday. Nauliza wakaaji wote wa Ol Kalou wajitokeze kwa wingi kwa kila polling station pahali wanapigia kura, wachague kiongozi moja kwa wale wanane wako apeperushe bendera ya DCP. Nimeambiwa watu ya Kasongo wamekuwa wakizunguka Nairobi wakitaka kujua.